Sadakta kabisa mtazamaji, natumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Muungano wa Kenya Kwanza unaonekana haupo tayari kufungua sava za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Hii ni kulingana na jinsi ambavyo mbunge ambaye ni wa Kiharu Ndindi Nyoro, mtu wa karibu na Rais William Samoei Ruto, ameweza kuongea. Ndindi Nyoro alikuwa sijui ni maeneo yepi Mlima Kenya akiwa anazungumza, ambapo ameweza kusema kwamba mazungumzo haya ya bipartisan hayataleta matunda yoyote, na akasema kwamba haoni kitu chochote ambacho kinajadiliwa kule ambacho kitaweza kumfaidi Mkenya. Na sote tunaelewa kwamba Odinga aliweza kufikisha kwenye meza swala la kuzungumziwa kwa gharama ya maisha pamoja na kufunguliwa kwa sava. Kuna wenye ambao hadi wa leo hatujaweza kuamini kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi. Kuna wenye mtu kama mimi hadi wa leo sijawahi amini kwamba William Samoei Ruto aliibuka mshindi. Tunajua kwamba matokeo yaliweza kubadilishwa. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa kipindi ambapo huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anajitokeza na kuanza kuzungumza mambo ambayo yanachukiza watu, akisema kwamba mazungumzo ya bipartisan hayataleta watu pamoja. Kitu ambacho kinaleta watu pamoja ni kuweza kuita Wakenya wote pamoja waone jinsi ambavyo Kenya itasonga mbele. Kwani mazungumzo, mtazamaji wangu, ya bipartisan, mfano kama lile suala la kufunguliwa kwa servers zikifunguliwa, kuna wale wa Kenya ambao maybe tutaamini kwamba Raila aliweza kushindwa ama Raila aliweza kushinda, ndio tuweze kumove on. Anyway, niko karibu kukuonyesha kila kitu, alafu nikuchezee kanda ambayo bwana huyu anaitwa Ndindi Nyoro ameweza kuzungumza kitu hicho ambacho mpaka kimeweza kuniudhi. Lakini kwanza kabisa nakukaribisha kwenye kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1 2 3 upige subscription alafu uweze kubonyeza kengele. Kwa wale ambao walipiga subscription awali na wameweza kurejea hapa, nyinyi ni watu wa maana kabisa, bila nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. Kwa hivyo ni asante tena zaidi. Kipindi ambapo mtazamaji wangu unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni nchini Kenya, tuambie kama ni nje ya taifa la Kenya. Vile vile ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo ulipo, kama ni Marekani, United Kingdom, Saudi Arabia, South Sudani, basi itakuwa ni vizuri kabisa ukitufahamisha. And by the way, today on Thursday 26th October 2023, Uhuru Kenyatta alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa anatimiza miaka 62. And by the way, do you know that Uhuru is not in Kenya? Kwa sababu aliweza kupigiwa simu. Kama angekuwa ni ako nchini Kenya, angefika kwenye makao makuu ya chama cha Jubilee, mahala ambapo walikuwa wanamuandalia karamu. Waliweza kumwandalia karamu, yaani sherehe. Wakaweza kupiga party hapa na pale. Watu kutoka Gatundu wakapiga party. Yaani Mlima Kenya yote wameweza kujitokeza wakapiga party. Huku yaani redio za Mlima Kenya wakimpigia simu wale ambao wako na namba. Unajua kuna wale watu tunaita ni deep state, wako na namba za Uhuru Kenyatta, wakampigia simu one on one, tukaweza kusikia jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta ameweza kufurahi. Akasema kwamba by the way hata yeye ana miss wa Kenya, licha kwamba hata wa Kenya na hao wana miss, hata yeye ana miss wa Kenya. Unaelewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo tunategea tarehe 31 Disemba mwaka 2023 tukuje kusikia kitu ambacho Uhuru Kenyatta atakapo ama atakachokisema kipindi ambapo atakuwa na mkutano upande wa Nyeri County, mkutano ambao atakuwa anapeana kitu ambacho kinaitwa ni ukingpin wa Mlima Kenya kuelekea kwa kingpin mpya kabisa. Anyway, hayo yalikuwa ni by the way yake Uhuru Kenyatta. Unaweza ukamtakia Uhuru Kenyatta happy birthday kipindi ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Watu wameweza kujitokeza kutoka kote nchini. Hata William Samoei Ruto penye yako anasema kwamba huyu mjamaa bado anapendwa bwana. Alikuwa anadhani kwamba amesaulika, kumbe Uhuru anapendwa. Karibu tusonge mbele na swala letu la Issue ya servers. Mtazamaji wangu, nimekueleza kwamba muungano wa Kenya Kwanza inaonekana kwamba haupo tayari kufungua servers, tuone yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Juzi kati kipindi ambapo hawa wa bipartisan walipokuwa upande wa Nakuru wanaendelea kuzungumzia masuala ya kupunguza gharama ya maisha pamoja na kufunguliwa kwa server, walipoweza kufika katika issue ya server, nilisikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba kama wanataka kufungua server, kama Azimio wanataka wafunguliwe server, server zitafunguliwa kuanzia kiti cha MCA, MP, senator, governor pamoja na president. Yani in short, turudi katika kuhesabu upya kwa kura, tuone iwapo viongozi ambao wako mamlakani waliweza kushinda kwa njia halali ama hawakuweza kushinda kwa njia halali. Lakini kumbuka Azimio wao wanataka matokeo ya kiti cha urais yafunguliwe tuweze kuona yule ambaye aliibuka mshindi, na wao wanataka eti kwamba kamati iundwe ichukuliwe kwa bunge, kamati ile ikipitishwa ndio sasa, yani Kenya Kwanza wanataka kamati iundwe, kamati hiyo ichukuliwe kwa bunge, ikipitishwa ndio waanze sasa kuzungumzia jinsi ambavyo watakuwa wanafungua servers za IEBC. And by the way, sikiliza jinsi ambavyo huyu mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro amesema kwamba mazungumzo haya ya bipartisan hayataleta matunda. Anasema tu kwamba huo ni kuharibu wakati. Unaelewa? Huo ni kuharibu wakati, eti kwamba wamalize yale mazungumzo haraka. Kama sio hivyo wafanye nini? Kama sio hivyo waachane kabisa. Nakumbuka kwamba kitu ambacho kimefanya haya mazungumzo ya bipartisan yamekuwa prolonged ni muungano wa Kenya Kwanza ambao umekataa hadi wa leo kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka, tuone ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Na ndio maana imeweza kusababisha mazungumzo haya yanakuwa prolonged. Alafu sasa kipindi ambapo Ndindi Nyoro anajitokeza na kusema kwamba kama hawataki kumaliza mazungumzo wayaache kabisa, wayatupilie mbali. Sikiliza kwanza hapa mtazamaji wangu, ndio tuweze kusonga mbele, usikie kitu ambacho huyu bwana Ndindi Nyoro aliweza kuzungumza upande wa Mlima Kenya.
Kenya kuunganishwa sio sisi viongozi peke yake. Tunakutana pahali ati tunaongea, tunaita dialogue. Mimi naona ile dialogue mzuri ni sisi kama Wakenya kuambia viongozi ya kwamba sisi hatunaga uhasama kama Wakenya. Wale wanaweka divisions ni viongozi. Kwa hivyo ile unity tunatafuta kama viongozi ni cosmetic, kwa sababu Wakenya hawapigani. Ethnicity is only in potential form. It is only politics that activates ethnicity. Watu wanachukiana, Wakenya wanapendana. So mimi ningeulizwa, hata mazungumzo either waharakisha wamalize haraka ama wawachane nayo, juu mimi naona hii mazungumzo mingi nasikia huko Nairobi, mimi nikipima inaweza kosa kusaidia sana. Ile mazungumzo itasaidia ni kama hii shule inaenda vizuri. Mazungumzo inasaidia ni barabara kujengwa. Mazungumzo ni ya maji na maendeleo mengine. Kana mukuona atia andũ aitũ?
Umesikia akizungumza Kikuyu kumaanisha kwamba alikuwa upande wa Mlima Kenya. Anasema kwamba mazungumzo ya bipartisan hayataweza kusaidia. Mazungumzo ambayo yatasaidiana ama yatasaidia katika taifa la Kenya ni kuundwa kwa barabara, sijui nini na mashule. Sasa mtazamaji wangu, mazungumzo gani haya ambayo wanaita ya barabara kipindi ambapo wanaenda kulaunch barabara ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha hapa nchini? Mazungumzo gani haya sasa ya kuleta amani? Na unajua, wacha nikuambie, ukitaka Wakenya waweze kumove on vizuri, wakuwe na amani mzuri, fungua tu servers. Wakifungua servers tuweze kujua ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Bila shaka Wakenya wengi wata move on, wangojee mwaka 2027. Na unaelewa kwamba mazungumzo haya, mtazamaji wangu, mojawapo ya matakwa ambayo wanashughulikia ni matakwa ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Na kupunguzwa kwa gharama ya maisha kutamfaidi sana Mkenya wa kawaida ambaye ana struggle kuweza kupata hata chakula kidogo kuingia kwa meza. Na ndio unasikia mbunge kama huyu mwenye ako na pesa, yeye anasema kwamba mazungumzo haya yatasaidia. Laiti angalijua jinsi ambavyo Mkenya wa kawaida kule vijijini analala njaa, Analala njaa. Unakuta kwamba kuna shilingi 100 haijatosha hata kuweza kununua sukari nusu, haijatosha hata kuweza kununua unga, haijatosha hata kununua kipande cha sabuni. Alafu huyu anasema eti kwamba mazungumzo haya hayawezi yakasaidia. Jamani, hao viongozi nini mbaya na wao? Ama kwa sababu wao wako na pesa wanaona kwamba Mkenya wa kawaida hafai. Kumbuka kwamba hili swala la kufunguliwa kwa server, mtazamaji wangu, ambalo Wakenya wanataka ni swala ambalo linajulikana. Jinsi ambavyo unaona hapo, haya ni matokeo ambayo yaliweza kutolewa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kitambo, hadi wa leo sijawahi amini. Raila Odinga aliweza kupata kura milioni 8.1. Hizo zingine kwenda hapo mbele si lazima tusisome. William Ruto akaweza kupata kura milioni 5.9 ambayo inajumlisha asilimia 41.7. Raila Odinga milioni 8.1 ambayo ni asilimia 56.9. Lakini kwa sababu baba hakukuwa amewekeza ama hakukuwa amepeana pesa za hongo kuelekea kwa Chebukati, matokeo ambayo yaliweza kutolewa na Chebukati ni kwamba William Ruto akapata kura milioni 7.1, Raila Odinga akapata milioni 9, yani milioni 6.9. Tuliweza kunyang'anywa ushindi tukiona, na ndio maana unaona kwamba hawataki kufungua servers tuweze kuona ni nani ambaye aliibuka mshindi, ishara kwamba William Samoei Ruto, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua pamoja na Chebukati, hao watu watano wanashirikiana kumhangaisha Mkenya wa kawaida kwa sababu hawataki kufungua server. William Ruto asipozungumzia server, utamsikia Kimani Ichung'wah akizungumzia server kwamba asifunguliwe. Usiposikia Kimani Ichung'wah utasikia Ndindi Nyoro kama sasa hivi amesema kwamba mazungumzo haya ya bipartisan yanaharibu wakati. Chebukati na yeye aliweza kutuuza, yeye ndiye alituweka kwenye mtego wa taxes kuongezwa kila kukicha. Mtazamaji wangu, uko na imani kweli hizi servers zitakuja kufunguliwa kweli? Atakana kwamba Kenya Kwanza wanasema kwamba tuanzie kufungulia servers zianze kufunguliwa kwa kutokea kiti cha MCA, MP, senator, governor pamoja na president. Uko sure kweli hizi servers zitakuja kufunguliwa? Na iwapo hizi servers za IEBC zitakuja kufunguliwa, tuone yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Uko sure kwamba yale matokeo ambayo yaliweza kuhesabiwa na kuweza kuwekwa kwenye portal ya IEBC ndio hayo servers zikifunguliwa leo yataonyesha kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuibuka mshindi ama yatakuwa doctored? Sema nasi narejea na mengi zaidi. Tafadhali kile ambacho nakuomba usikose kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kabisa kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini.